Bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu Masti Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers.
Popote ulipo duniani, Mungu anakujua na anakupenda. Umeunganishwa si kwa mtandao wa dunia, bali kwa upendo wa Kristo. Karibu Word Connect. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wapendwa katika Kristo Yesu Bwana wetu, karibuni tena katika kipindi hiki kupitia televisheni yetu ya Baraka, na ni mwendelezo wa kipindi ambacho kimetangulia, ambacho naamini mpendwa mtazamaji uliweza kufuatilia, na kama kufuatilia basi nikusihi kuanzia sasa usiache kufuatilia vipindi hivi vinavyoandaliwa na Baraka TV kwa mtiririko wake, kwa sababu vitakusaidia. Kwa hiyo nikusihi sana usiache kuvifuatilia. Ninaitwa Mchungaji Benedicto Elia Lutengano Mwaijande, mchungaji kiongozi wa KKKT usharika wa Forest hapa jijini Mbeya. Basi nikualike wewe mtazamaji popote ulipo, usiache pia kumwalika na mwingine kufuatilia vipindi hivi. Naamini Mungu atakubariki sana, na kadri unavyofuatilia hautakuwa hivyo ulivyo. Kuna badiliko kubwa tu lazima litokee ndani ya moyo wako, kwa sababu Bwana siku zote anapolituma neno lake analituma ili watoto wake wapone. Kwa hiyo tunapokuwa tunashirikishana neno la Mungu kila wakati, uponyaji unaingia katika maisha yetu kwenye kila nyanja ya maisha. Basi Mungu akubariki sana. Karibu sasa niweze kumshukuru Mungu, alafu tuendelee na somo. Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru wewe kwa sababu ni mwema na fadhili zako ni nyingi, na ni Mungu ambaye siku zote unatuwazia yaliyo mema. Na hata sasa, pendwa mtazamaji ambaye anafuatilia vipindi hivi, ninaomba pia Bwana usiache kuwa pamoja naye na sisi sote tunapoendelea kutafakari neno lako. Uwepo wako uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, uliye msaada wetu, ukatuongoze na ukatufundishe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Karibu sana pendwa mtazamaji. Tulikuwa na somo ambalo tunaendelea nalo linalohusu namna unavyoweza kufanya ili kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Namna au jinsi unavyoweza kufanya ili kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Au kwa namna nyingine tunaweza tukasema mambo ya kufanya ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Na somo ambalo limekuwa ndio msingi wetu ni kutoka katika Ufunuo wa Yohana. Ndiko kwenye neno letu la msingi liko hapo, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Narudia tena, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Amen. Wapendwa katika Bwana, mstari huu unatukumbusha namna ambavyo Mungu aliweza kuvifanya vitu vyote kwa sababu ya mapenzi yake mwenyewe. Mungu aliweza kuumba dunia kwa sababu ya mapenzi yake mwenyewe, kuumba na vitu vilivyomo kwa sababu ya mapenzi yake mwenyewe. Kwa hakuna mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu kwa bahati mbaya. Hakuna. Hakuna kitu chochote kilichofanyika kwenye dunia hii kwa bahati mbaya, hakuna. Kila kitu kimewekwa kwa kutimiza mapenzi ya Mungu mwenyewe, kwa kutimiza kusudi la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe umeumbwa utimize mapenzi ya Mungu, haujaumbwa kwa bahati mbaya. Maana kuna watu wengine ambao wakati mwingine wanafikiri katika kuumbwa kwao Mungu alikosea. Kuumbwa kuwa mwanamke Mungu alikosea. Kuumbwa kwake kuwa mwanaume Mungu alikosea. Kumuumba, kumweka kwenye kabila hilo, kuna wengine wanaona kabisa Mungu alikosea. Kwa nini Mungu aliniweka kwenye kabila hili? Kwa nini Mungu aliniweka kwenye familia hii? Kwa nini Mungu aliniumba akaniweka labda kwenye mkoa huu, kwenye nchi hii ya Tanzania? Kwa nini? Kwa nini hakuniweka kwenye nchi zingine, labda sijui Ulaya huko, sijui Marekani, sijui wapi? Mtu wakati mwingine anaingiwa na mawazo hayo. Nataka nikwambie kwamba hapo ulipo na jinsi ulivyo ndivyo Mungu amependa uwe, ili atimize mapenzi yake. Kunapozungumza kwamba mapenzi ya Mungu, maana yake nini? Tunapozungumza kusema mapenzi ya Mungu, maana yake nini? Mapenzi ya Mungu tulishasema kwenye somo lililopita, labda sasa narudia tu na hoja zingine nitazirudia kwa msisitizo, kwamba tulisema kwamba mapenzi ya Mungu ni yale mambo yote ambayo Mungu anataka watu wake wayatende. Mambo yote ambayo Mungu anayataka kwa watu wake wayatende. Kama vile ambavyo Yesu Kristo mwenyewe pia aliweza kuambia wale ambao walikuwa wanamuita na kumtafuta na kumwambia pengine ana njaa, labda ale chakula, lakini yeye pia kupitia ile Yohana 4:34, Yohana 4:34, Yesu kuna mambo aliyasema hapo. Ninaona kabisa hilo neno alilolisema Yesu pia litusaidie katika kuizungumzia hoja hii ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu ni nini maana yake? Yesu akawaambia katika ule mstari wa 34, Yohana 4 mstari wa 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka na kuimaliza kazi yake. Niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka na kuimaliza kazi yake. Kwa Yesu aliona kabisa kutenda mapenzi ya Mungu, kuikamilisha kazi ambayo Mungu amempa, hicho ndiyo chakula kikubwa sana kwake. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, kama kuna jambo lolote unalolipenda kulifanya, unapokuwa unalitimiza kwa viwango vizuri, moyo unafurahi, hata nafsi yako inafurahishwa, amani ndani ya moyo inaingia. Kwa sababu gani? Umetimiza vizuri lile jambo ambalo unalifanya, tena unalipenda sana. Na ndicho ambacho Yesu alikuwa anazungumza hapa. Yeye anachoona ni kizuri ni kutenda mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine akaona ndicho chakula kikubwa kuliko chakula kingine chochote. Kwa hata wewe unapotimiza mapenzi ya Mungu, ujue kabisa kwenye ulimwengu wa roho ni sana kwamba umejiuisha tena, umekula chakula tena kwa sababu ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Unajiongezea na maisha yako, unajiongezea na matumaini katika maisha yako na katika maeneo unayoyaishi. Lakini pia tulisema kwamba mapenzi ya Mungu ni kusudi au lengo la kuumbwa kwa kitu chochote au kwa eneo lolote. Lengo la kuumbwa kwa hicho kitu. Hichi kitu kimeumbwa kwa ajili ya nini? Ili eneo limeumbwa kwa ajili ya nini? Mahali hapa pameumbwa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo unapopata sababu ya kuumbwa kwa hicho kitu, ndicho tunasema ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hicho kitu kitafanya, kitatimiza au kitawajibika kulingana na kusudi la kuumbwa kwacho. Kwa hiyo hata mtu atatimiza mambo yote anayoyafanya, atafanya ratiba zake zote atatimiza kwa namna yote ile.
Atafanya huduma zake, atafanya kazi zake na kutimiza kila majukumu aliyonayo. Na anapotimiza ndipo ambapo tunasema anatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kusudi au lengo la kuumbwa kwa kitu au eneo au mtu yeyote. Kama ilivyo Mwanzo ambapo tunaona mwanadamu kuumbwa kwake, kwa nini aliumbwa? Mwanzo ile 1:26 mpaka 28, Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Wakatawale. Kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, na akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, na akaanza kuwapa majukumu pale, mkaitiishe, si wanyama, vitambaavyo na vinavyopaa kwenye anga na namna mbalimbali ambavyo mwanadamu aliambiwa na Mungu. Adamu aliambiwa kule bustanini, majukumu yote yale aliyokuwa ameambiwa ndio lengo la kuumbwa kwake. Kwa hiyo wewe ulivyoumbwa hivyo, kuna vitu amewekeza Mungu ndani yako, unatakiwa kuvitimiza, unatakiwa kuvifanya, unatakiwa kutimiza lengo ambalo umeumbiwa. Unapofanya hivyo unatimiza mapenzi ya Mungu. Lakini pia tulisema mapenzi ya Mungu ni kazi au majukumu yote. Kazi au majukumu yote yanayowakilisha ufalme wa Mungu. Majukumu yote yanayowakilisha ufalme wa Mungu ni mapenzi ya Mungu. Isaya ile ya 55:11, Isaya 55:11, Isaya 55:11, Isaya 55:11. Neno la Mungu linasema kwamba ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, bali litatimiza mapenzi yangu. Kila neno ambalo Mungu analiwekeza ndani yako, analituma kwako ili lilete mabadiliko yote, ili kusaidie kufanya chochote. Hilo neno anapolituma, tena nasema haliwezi kulituma bure, haliwezi kurudi bure, lazima lifanye kila ambacho Mungu amelituma. Kwa hiyo kinapotokea kitu kimefanyika kupitia hilo neno ambalo Mungu amewekeza ndani yako, ambalo linafanya kipawa ndani yako, linakupa kazi za kufanya, linakupa majukumu, unapotimiza unakuwa umefanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tukazungumza pia kwamba kuna mambo ambayo mtu anatakiwa yafanye ili aweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Kuna mambo ambayo anatakiwa kuyafanya. Jambo mojawapo tulisema kwamba ni kuliweka neno la Mungu moyoni. Kuliweka neno la Mungu moyoni. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni mwanga wa njia zetu. Linathibitishwa kupitia Mwimba Zaburi ile ya 119 mstari wa 105, amesema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa namna nyingine tunasema kwamba kama neno la Mungu ni taa, taa yoyote inakuwa mahali ambapo pana giza. Ili taa ionekane kwamba ni inafanya kazi, lazima giza liwepo. Kwa hiyo inapokuja taa, giza linaondoka. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni taa kwetu, maisha yetu yote lazima yaongozwe na neno la Mungu, kwa sababu ndilo ambalo litatumulikia katika kila kazi tuzifanyazo, kwa sababu ndiyo mwanga ambao utaangaza popote tunapopita. Nje na neno la Mungu tutapita kwenye giza, na ukiwa kwenye giza tegemea kupotea, tegemea kuingia shimoni, tegemea kutenda dhambi ukiwa gizani. Lakini neno la Mungu ukiwa nalo litakusaidia, litakuangazia. Mahali pa kutumbukia litakuangaza, hautatumbukia. Mahali pa kuangamia hautaangamia, kwa sababu neno la Mungu lipo, litakusaidia. Mahali ambapo ulikuwa ushindwe kufanya jambo lolote, neno la Mungu litakusaidia, litakutia nguvu. Ndio maana neno la Mungu linapaswa kujaa ndani yetu. Na hata neno la Mungu ndilo ambalo linafanya pia tusitende dhambi. Neno likijaa ndani. Pia Mwimba Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije Kutenda dhambi. Kwa silaha mojawapo ya kutotenda dhambi ni kulijaza neno la Mungu ndani. Ni silaha mojawapo ya kutotenda dhambi. Kwa sababu neno likijaa ndani, likikaa ndani, litakwambia kwamba hapa hujafanya vizuri, hapa umeenda kinyume, hapa umemkosea Mungu. Neno litashuhudia huko moyoni. Kwa hiyo neno likijaa ndani litakusaidia utimize kusudi la Mungu, ufanye mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunaona namna ambavyo inasisitizwa kupitia Wakolosai, waraka kwa Wakolosai mlango wa 3:16. Neno la Mungu linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Likae kwa wingi, sio kidogo, sio kidogo. Neno la Mungu ndani ya nafsi ya mwanadamu, kwenye moyo wa mwanadamu, linapaswa likae kwa wingi. Neno ukisikia wingi, ina maana ni kipimo ambacho kinazidi ukawaida. Kipimo ambacho kinazidi ukawaida, wingi. Neno likae kwa wingi. Kwa kiasi gani? Kwa wingi, yani lijae tu, lijae tu, kila wakati lijae, kila wakati lifurike, kila wakati huko ndani. Likae kwa wingi. Tena sio limekaa tu, tena kwa hekima zote. Anasema kwa hekima yote, yani kwa maarifa yote, kwa uwezo wote mlio nao, kwa utashi wote mlio nao, neno la Kristo na lijae kwa wingi, likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo tukijaza neno la Mungu ndani yetu litatusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Litatusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Kumbuka kwenye moyo, kila kinachojaa kwenye moyo ndicho kitokacho mtu. Kila kinachojaa kwenye moyo. Kwa hiyo ukijaza chuki moyoni mwako ndicho ambacho kitakuwa kinatoka kila wakati. Ukijaza visasi ndani yako ndivyo ambavyo vinakuwa vinatoka kila wakati. Ukijaza matusi ndani yako, hayo ndio ambayo yatakuwa yanatoka kwenye kinywa chako kila wakati, kwa sababu ndivyo vimejaa kwenye moyo. Kwenye moyo huko kukijaa matukano ndio ambayo kila wakati atakuwa yanaweza kutoka kwenye kinywa chako. Lakini likijaa neno la Mungu, basi ndivyo ambavyo vitakuwa vinatoka kwenye kinywa chako, vitu vyenye baraka, vitu vyenye kutia moyo, vitu vyenye kuleta amani, vitu vyenye kuleta masuluhishi, vitu ambavyo ni vya kutia moyo. Neno likijaa ndani, uzima ndio utakuwa unatoka, kwa sababu ndani ya neno kuna uzima. Uzima ndio ambao kila unapotamka neno la Mungu, uzima utakuwa unauachilia mahali popote, iwe ni kwa watu, iwe ni kwenye mazingira, iwe ni kwenye maeneo. Unapotoa kupitia kinywa chako neno la Mungu litakuwa linaachilia uzima. Ndio maana tunaombwa sana na kusisitizwa sana neno la Mungu kujaa ndani yetu, na ndipo tutaweza kutimiza mapenzi yake Mungu aliyetupeleka, kwa sababu siku zote Mungu anapolituma neno lake anahakikisha halirudi bure, anahakikisha halirudi bure. Sasa kama halikuweko ndani yako, ina maana hakuna kitu ambacho Mungu amekituma ndani yako. Lakini likijaa ndani yako, tegemea vitu vyote Mungu alivyovituma ndani yako viweze kumwakilisha, viweze kumpa heshima, viweze kumtukuza, vitafanyika, kwa sababu neno limejaa ndani. Bahati mbaya sana katika kizazi cha sasa, changamoto nyingi zimetufanya tusiwe watu wa kulisoma neno la Mungu mara kwa mara. Changamoto nyingi za kimaisha, na shetani ndo anashikilia hapo hapo huo mlango huo wa changamoto za kimaisha, kwamba hawa ni wafanye wawe bize na mambo ya dunia na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo, halafu hata wakasahau kusoma neno la Mungu. Kwa sababu shetani haimsumbui. Kila wakati wewe ukisema unaenda kanisani, unaenda kanisani, lakini neno aliko ndani, yeye haimsumbui. Anafurahia tu, anaweza akakuacha tu akakupa nafasi ya kwenda kwenye kanisani kila Jumapili au kila wakati wanapotangaza kwamba tukutane kwenye huduma mbalimbali, ila neno lisipokuwepo ndani, hicho shetani anakifurahia sana. Kwa akimsumbui wewe, hata akikuacha ukawa unaenda kanisani, kikubwa hakikishe neno haliko ndani. Sasa katika kipindi hiki chenye mazingira haya ya namna hii yenye changamoto nyingi za maisha, bado Mungu anatutaka tulikalishe neno ndani yetu kwa namna yoyote, kwa maarifa yoyote, kwa jitihada yoyote, neno likae ndani yetu. Tena kuanzia kwenye familia zetu, tuweke mazingira ambayo yatatusaidia tulisome neno la Mungu.
Tutafute namna ya kujiwekea taratibu zenye kutusukuma mpaka tukasoma neno la Mungu. Na hakuna mtu atakayesingizia katika kizazi cha sasa kwamba sina Biblia, au mimi naenda kazini siwezi kubeba na mzigo wa Biblia, naenda masomoni siwezi kubeba na Biblia. Hapana. Maarifa yameongezeka, teknolojia ni kubwa sana. Ndani ya simu yako unaweza ukajipatia Biblia iko huko, ukalisoma neno la Mungu na likajaa ndani. Hata kwenye simu watu wakawa wanakuona una peruzi tu, si unaangalia nini? Kumbe wewe unasoma neno la Mungu. Unaweza ukawa uko kazini, umeshika simu yako, uko kwenye biashara, umeshika simu yako, uko kwenye masomo, uko darasani, sijui kule chuoni, umeshika simu yako, lakini katikati ya programu zote, katikati ya ratiba zote, bado kuna nafasi ya neno la Mungu unalisoma. Kwa nikusihi sana mpendwa mtazamaji, jiwekee mazingira kwa hali na mali yatakayokupelekea usome neno la Mungu kila siku. Na bahati nzuri Mungu ameachilia siku hizi neema na mafunuo kwa watoto wake. Watu wametuletea watu, taasisi mbalimbali, huduma mbalimbali zimetuletea miongozo mbalimbali inayotusaidia kulisoma neno la Mungu. Kila tarehe wameweka neno lake na mafafanuzi yake. Kila tarehe kuanzia Januari mpaka Disemba. Kila tarehe, kila siku neno limewekwa. Sasa ukiwa nacho hicho, mbona utasoma neno la Mungu unapoanza Januari mpaka Disemba, utakuwa umesoma neno la Mungu kwa kiwango kikubwa kabisa na litakuwa limejaa ndani yako. Na hiyo inatakiwa pia tuwazoeze watoto wetu. Tuwazoeze watoto wetu hata tukiwa majumbani, tutenge muda wa kusoma neno. Hata ikiwa tunasoma mstari mmoja inatosha sana. Na ndivyo ambavyo tutakuwa tunaandaa kizazi kinachomjua Mungu. Lakini nje na hapo kuna kizazi kitakuwa kinatengenezwa kisichomjua Mungu kabisa, kisichomjua Mungu kabisa. Nikusii tafadhali, weka jitihada ya kusoma neno la Mungu, weka jitihada ya kusoma neno la Mungu. Lakini jambo lingine la kufanya ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu ni kukubali kufundishika kutoka kwa Bwana Mungu mwenyewe. Kukubali kufundishika kutoka kwa Mungu mwenyewe, kupokea maarifa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Katika ile Isaya 48, neno la Mungu linasema katika Isaya 48 mstari ule wa 17. Isaya 48 mstari mmoja tu, mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe anasema, mimi mkombozi wako mtakatifu wa Israeli. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo katika maisha haya unapotaka kufanya kazi yoyote ili uweze kupata faida, kubali kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Jenga mazingira ya kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Usifanye jambo lolote pasipo kupokea elimu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tunaona kabisa kuna mfano wa watumishi wa Bwana kina Danieli, kina Meshaki na kina Abednego kule Babeli. Pamoja na kupelekwa shuleni na yule mfalme na wakachanganywa na watu wengine, lakini wao kwa sababu waliwekeza mawazo yao kwa Mungu kwamba hakuna maarifa mazuri ambayo yatapatikana pasipo kuhusishwa Mungu. Walimuhusisha Mungu, walimshirikisha Mungu, na Mungu akawasaidia na akawapa maelekezo. Ndio maana kuna wakati mwingine kuna vyakula hawakukubali kula kutoka kwa mfalme, hawakukubali kwa sababu vilikuwa vinawatoa kwenye target, vinawatoa kwenye kutimiza mapenzi ya Mungu, vinawaondoa kwenye kusudi la Mungu, vinawaondoa kwenye nguvu ambayo Mungu amewekeza ndani yao kwa kupokea maelekezo ya Mungu. Na ndio maana sasa wakawa hawawezi kula kile chakula tena ambacho mfalme ameandaa. Ingekuwa kijana yote wa sasa umeandaliwa chakula kizuri Ikulu, mbona ungefurahia sana? Ungefurahi sana, ungesema Mungu ameniona, Bwana ameniona, nimealikwa Ikulu kula chakula. Tena mimi mwanafunzi tu wa chuo, Mwanafunzi wa chuo, nimealikwa Ikulu. Lakini hawa hawakuona kwamba wamealikwa na mfalme, wenyewe walimuona mfalme anayezidi wafalme wote, ndio waliona wapokee maelekezo kutoka kwake. Nikusihi sana ili utimize mapenzi ya Mungu katika kila jambo. Kubali kufuata maelekezo kutoka kwa Mungu. Mshirikishe Mungu katika kila jambo. Mshirikishe Mungu katika kila jambo. Usifanye peke yako, usifanye kwa akili zako tu. Akili zako pekee hazitoshi, mpaka Mungu ahusike, akuwezeshe, akuongoze. Na kuna mambo Mungu hawezi kuyafanya, anasubiri watoto wake wamshirikishe, wamkaribishe, wafanye kazi pamoja naye. Iwe kwenye biashara, lazima upokee maelekezo kutoka kwa Mungu. Biashara yako hii iwe ya namna gani? Usifanye kwa mazoea kama biashara zingine za watu wengine wanavyozifanya. Wewe unayemjua Mungu, mshirikishe Mungu kwamba kwenye hii biashara Mungu nataka niendeje, Mungu nataka nifanyeje. Yeye ndo atakuongoza, yeye ndo atakusaidia, na ndiye ambaye atakupa mifumo pia ya wateja, atakupa mifumo ya namna ya kuongeza kipato chako, kwa sababu umemshirikisha. Na kwa kuwa umemshirikisha, atahakikisha anatimiza sasa mapenzi yake katika hiyo biashara. Hata ukiwa kwenye ofisi, usiishi kama wengine wanavyoishi kwenye hiyo ofisi. Wewe uwe wa tofauti, kwa sababu unamjua Mungu, unamfahamu Mungu aliye hai, kwamba huwa yeye huwa ndiye anafanya mambo makubwa mahali popote, anafanya mambo makubwa kwa sababu ndiye muumba mbingu na nchi. Hata kwenye hiyo ofisi kuna mambo hajawahi kufanyika hata siku moja, watu wanaishi kwa mazoea, lakini ukienda wewe mshirikishe Mungu, mwambie Mungu ya kwamba katika hii ofisi unataka nifanye nini, na Mungu ni mwaminifu na Mungu atakusaidia. Kwa mshirikishe Bwana katika kila jambo, mshirikishe katika kila hali. Kwa haya machache ambayo leo tumeyasisitiza na hata kuweza kukushirikisha, naamini kwamba umeyaelewa, lakini tuweze kuomba pia. Tuombe Mungu atusaidie, neno lake lijae ndani yetu, lakini sisi tumtumaini Bwana kila wakati, sisi tupokee mafundisho kutoka kwake. Ninaomba na hata lolote ambalo uko nalo, ninapoongoza maombi haya, hiyo unaweza kumwambia Mungu ili aweze kusaidia mapenzi yake yatimizwe ndani yako, yatimizwe popote unapokuwa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye masomo, nyumbani kwako, kwenye familia yako. Mungu aweze kutimiza mapenzi yake sasa alivyoikusudia hiyo familia. Tuombe. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru katika jina la Yesu. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu sana, na unatamani kweli tutimize kusudi lako ulilowekeza ndani yetu. Kila mmoja umemuumba kwa namna yake, kila mmoja umempa kazi za kufanya, kila mmoja umempa kipawa kwa namna tofauti tofauti na mtu mwingine, ili atimize mapenzi yako. Ninakuomba sana e Mungu, utusaidie, saidie mtoto wako huyu ambaye anasikiliza, anatazama sasa. Neema yako iwe juu yake kwenye kazi yake hiyo, mapenzi yako akatimizwe. Kwenye shughuli anazozifanya za kibiashara, mapenzi yako akatimizwe. Hata kwenye masomo yake vivyo hivyo, mapenzi yako akatimizwe. Hata kwenye mashamba yake, hata anapokuwa analima, e Bwana, wewe ukashiriki kweli kweli, ukawe msaada wake ili akaweze kufanikiwa. Hata anapofuga mifugo yake, e Bwana, bado unatakiwa kuwapo hapo ili mapenzi yako yaweze kutimizwa. Namwombea kila mmoja hiyo neema, uwepo wako uwe pamoja naye, msaidie na kumpigania hata yule ambaye anashindwa kusogea mbele kwa sababu ya lile ambalo linamsibu, changamoto inayomsumbua, hata kila kikwazo kilichoko mbele yake. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu iwe juu yake ikinena na kunena. Hata ambaye Bwana mwili wake una udhaifu, huyu mtu anaumwa, huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu binti, kama kuna ugonjwa wote ambao Bwana unamsumbua, nami naomba e Bwana neema yako imfikie. Damu ya mwana kondoo ninaipeleka mahali pale ambapo pana udhaifu, mahali panapoumwa, ninapeleka hiyo damu, napeleka hiyo damu. Na hata yule ambaye kule ofisini kwake kuna magumu, kuna mfanya yeye e Bwana akatoka kwenye mstari asitimize mapenzi yako, ninaomba Bwana umsaidie, mvushe hapo, mvushe hapo, turehemu e Bwana. Kama kuna mambo mengi ambayo tumefanya tofauti na mapenzi yako, tumefanya kinyume na lile ambalo lilikusudia, turehemu e Bwana. Neema yako iwe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu naishi, Mungu mwenye nguvu na uweza, tumeomba na kushukuru kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe sana mpendwa katika Bwana, wewe ambaye ulikuwa umefuatilia leo kipindi hiki, na neema ya Mungu iwe pamoja nao, na iwe pamoja na wewe, pamoja na wote ambao uko pamoja nao, unaoishi pamoja nao na uko kwenye ofisi yako. Karibu tena kwenye kipindi kinachofuata. Lakini pia nikualike pia, karibu tena kwenye Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Forest, pale ambapo ndipo nasimamia huo usharika, na wewe ninakukaribisha ukiwa na kipawa chochote, karibu pia tushirikiane. Lakini Jumapili saa 1 asubuhi ibada ya kwanza na saa 4 ibada ya pili inaanza pia, karibu ukipata nafasi. Na Mungu akubariki sana. Inua moyo wako kwa Bwana, upokee baraka zake. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana akubariki sana. Popote ulipo duniani, Mungu anakujua na anakupenda. Umeunganishwa si kwa mtandao wa dunia, bali kwa upendo wa Kristo. Karibu Word Connect.
Kazi bora hutokana na mazingira sahihi. Mfano, hapo, hapo, hapo. Je, hayo yote yamewezekana kwa sababu ya uchaguzi sahihi. Karibu Masti Studios. Tunafanya audio recording, live capturing, video production and total event coverage kwa viwango vinavyoendana na ubunifu wa kisasa. Kwa nini sisi tusiwe chaguo sahihi kwako? Checkers,